Iliyo ya ajabu rakata rakotoroboka mahali hapa Bwana, utaenda kugusa waliogonjwa mahali hapa, unaenda kuachilia uponyaji katika jina la Yesu. Tazama wengi wetu mahali hapa Bwana, tumeingia tukiwa tumebeba mizigo, Bwana unaenda kuinyekua katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mahali hapa Bwana unaenda kugusa mioyo Bwana iliyo na kiu mahali hapa Bwana, iliyotaka kukutafuta mahali hapa, unaenda kukutana nayo Yakasikike mbele zako katika jina la Yesu. Utusikie Bwana asubuhi ya leo, utujibu Bwana asubuhi ya leo kwa jina la Yesu mwana wa Mungu. Rakatarabayandelebosika, nguvu zako zikaweze kutawala Bwana, utusikie asubuhi njema. Ndiyo maana unaitwa Jehova, ndiyo unaitwa Jehova. Ulisema utatenda na umetenda. Ndiyo maana unaitwa Jehova, ndiyo maana
Ndiyo maana unaitwa Jehova. Ndiyo maana unaitwa Jehova.
ulisema,
Ulisema utatenda na umetenda. Ndiyo maana unaitwa Jehova.
na ndiyo maana
Ndiyo maana unaitwa Jehova. Ndiyo maana unaitwa Jehova.
Juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu, wewe ni Mungu. Kweli wewe ni Mungu. Kweli wewe wastahili. Umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu, wewe ni Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Praise God everyone. Bwana Yesu asifiwe. Salimia mwenzako, mwambie karibu ibada ya kwanza. Amen. Now let us celebrate our Lord Jesus. Shangwe na vigelegele tunapoenda katika sifa. Hallelujah. Naomba kama umeketi tafadhali simama, maana ni wakati wa kusifu Mungu. Simama tu, maana umbali huu hakika imegharimu mkono wa Mungu. Kuna wale walitamani kufika mwaka huu lakini hawakuweza. Kwa hivyo nakuomba tu usimame tunapoenda kumsifu Mungu. Twende. It shall be permanent. It shall be permanent. What the
Wapigie waimbaji wetu makofi mazuri. Unapopata kiti chako asubuhi ya leo katika uwepo wa Mungu, na Mungu wa mbinguni awabariki na watende wema katika jina la Yesu. Basi kwa majina ni Apostle Stephen Omondi, nimeokoka asubuhi ya leo na Yesu Kristo ni Bwana. Ninashukuru Mungu kwa kuniokoa na pia kwa kunijalia neema ya kuingia katika nyumba yake asubuhi ya leo. Kwa hivyo sichukulii kuwa ni kawaida, bali namshukuru Mungu kwa sababu ya fursa hii, na pia nashukuru Mungu kwa ajili yako wewe ambao umepatikana katika ibada ya asubuhi ya leo ama kuingia katika nyumba ya Bwana. Naomba Mungu wa mbingu awabariki na pia kuwatenda wema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunapoenda kusikia neno la Bwana ama mafundisho yetu ya asubuhi ya leo, na natumainia kwamba maisha yetu hayatabakia vile tena katika jina la Yesu. Mighty and everlasting Father, Jehovah God, in the mighty name of Jesus Christ, naposimama uweponi mwako najipeana kwako, ninaomba Roho wako Mtakatifu anitawale na tena akaniongoze. Ninaomba ufahamu na ufunuo wa neno lako, ya kwamba asubuhi ya leo Roho Mtakatifu uwe mwalimu wetu, ukatufundishe sawa na mapenzi ya Baba, na ni katika jina lako Yesu tumeomba kuamini na kushukuru. Amen. Let us go in the book of Genesis chapter number 3 from verse number 9. Because of time, na naamini ya kwamba Mungu wa uzima atatubariki. Nina dakika mchache, kwa hivyo nitajitahidi kwenda kwa haraka, na ninaamini ya kwamba Kristo Yesu atatubariki asubuhi ya leo. Nataka kuongea the benefits of following God and worshiping God, na ninaamini ya kwamba Mungu atatubariki. Faida ya kumfuata Mungu na kuweza kumwabudu Mungu, na ninaamini ya kwamba Mungu wa mbinguni atatubariki asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Na sana sana nitaongea faida za kiroho ya kumfuata Mungu na kumwabudu Mungu, na naamini ya kwamba Mungu atatubariki. The spiritual benefits of worshiping God. And I know that God is going to bless us in Jesus' name. In the book of Genesis chapter number 3 from verse number 9. Oh. The Bible says that then the Lord God called to Adam and said unto him, "Where are you?" So he said, "I heard your voice in the garden, and I was afraid because I was naked and hide myself." And he said, "Who told you that you were naked? Have you eaten of the tree of which I commanded you that you should not eat?" Then the man said, "The woman whom you give to be with me, she gave me the fruits of the tree, and I ate." Praise be the name of Jesus. Ni mstari ambao ni mrefu na kwa muda wako utaweza kujisomea ukiwa na wakati wako. Naomba nifike hapo kwa sababu ya wakati, na ninaamini ya kwamba Mungu atatubariki. Maana yake maandiko mahali tumesoma ni ndiko ambao wengi wetu tunayafahamu na tunayajua. Ni story ambao tumefundishwa tangia tukiwa watoto wadogo mpaka sasa, na bado tunaendelea kujifundisha. Maana yake neno la Mungu ni mpya kila wakati, na kila wakati unaposoma unapata ufunuo mpya kila wakati. Kwa hivyo nataka ukaweze kuelewa neno haya kwa njia tofauti na pengine venye umekuwa ukiyaelewa hapo awali, na naamini ya kwamba Mungu atatubariki, maana ni historia ya uumbaji wa Mungu. Maana maandiko inasema ya kwamba Mungu alipoumba mbingu na duniani na akaumba vyote vilivyokuwa ndani yake, wakaweza kuketi katika mkutano na wakaulizana maswali ya kwamba tumeweza kuumba kila kitu na kwa hakika inapendeza, lakini tumekosa mtu ambayo tutakaoshiriki pamoja naye. Tumekosa mwanadamu aliye na sura na aliye na umbo kama yetu ambao tutakaoweza kuzungumza pamoja naye. Na ndipo Mungu akasema, basi wacha tukaumbe mwanadamu na tukamfanye kwa mfano wetu. Kusudi ya mwanadamu kuumbwa ilikuwa ni Mungu aweze kuwa na ushirika pamoja na yule mwanadamu aliyeweza kuyaumba tena kwa mfano wake na kwa sura yake mwenyewe. Na wakati ule ambapo Mungu alipomuumba mwanadamu, kuna masharti ambayo alikuwa amepewa wakati ule alipokuwa anakaa katika ile shamba la Edeni, na akaambiwa ya kwamba unaweza ukakula tunda yote yaliyo katika ile bustani, lakini kuna tunda moja ambayo haupaswi kula, maana siku ile utakaokula ile matunda kwa hakika utakufa. Na wakati shetani aliposikia yale, akaenda akamshawishi yule mwanamke na akamwambia ya kwamba hiyo ni uongo, Mungu aliwadanganya. Maana alijua siku ile utakavyokula matunda kutoka katika ile miti, nanyi hamtakufa, bali mtakuwa kama yeye. Na maandiko inasema ya kwamba walipokula ile tunda, macho yao yakafunguka, wakajiona kuwa wako uchi. Na walipojiona kuwa wako uchi, waliposikia sauti ya Bwana Mungu ikiwatembea katika bustani ya Edeni, wakaenda wakajificha. Lakini kwa sababu Mungu ni Mungu wa upendo na kwa sababu Mungu ni Mungu wa upole, akamuita Adamu kwa sauti ya upole, akamuuliza uko wapi? Akasema ya kwamba tuliposikia sauti yako ikitembea katika bustani ya Edeni, tukajificha kwa sababu tulikuwa uchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi Wakristo tumeokoka na kuna masharti ambao Mungu ametupa kupitia kwa neno lake, ya kwamba ili ukitaka kukaa karibu na Mungu na ukitaka kubakia kuwa kama Mungu, cha kwanza lazima ukae maisha matakatifu, kwa sababu Mungu wetu ni mtakatifu. Na ili ukabakia kuwa kama Mungu, lazima ukaishi maisha ya haki, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa haki. Maandiko inasema katika kitabu cha Joshua, Joshua akamwambia wana wa Israeli ya kwamba nyinyi hamuwezi mkamtumikia Mungu, kwa kuwa Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu. So Mungu ana wivu zaidi ya wivu ya mwanadamu. Na ili ukabakia kuwa kama Mungu, lazima ukafuate haya maagizo ambao ni neno la Mungu. Lazima uishi kulingana na neno la Mungu. Lazima ukakae maisha matakatifu. Maana maandiko inasema ya kwamba wao wanaomwabudu wanapaswa kumwabudu katika utakatifu, kwa kuwa Mungu wetu ni mtakatifu. Cha pili, wale wanaomwabudu Mungu lazima wakamwabudu Mungu katika haki yake. Maana yake yeye ni Mungu wa haki. In the book of I think Matthew pale 6:33, maandiko inasema kwamba I think 31, tafuteni kwanza ufalme wake na utukufu, ufalme wake na haki yake, na mengine yao mtaweza kuzidishiwa. Kwa hivyo lazima ili ukae kama Mungu na uishi maisha ya kupendeza Mungu, lazima tukae maisha ya haki. Lazima tuwe watu wanaofanya haki, wanaotenda haki, wanaokaa katika haki, ili tukaweze kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo wakati ule mwanadamu alipokitenda dhambi, kitu cha kwanza kilipofanyika katika ile shamba la Edeni, waliondolewa katika uwepo wa Mungu. Kwa hivyo wakati wowote ule unapokaa maisha ya dhambi, ama unapotenda maovu, unapotokea mbele ya Mungu ama unaposimama mbele ya Mungu, unaonekana kuwa uchi machoni pa Mungu. In the book of Isaiah chapter number 6 from verse number 1, maandiko inasema kwamba na siku ule ama mwaka ule mfalme Uzia alipokufa, mimi Isaiah nilimuona Mungu akiwa ameketi kwenye kiti cha enzi, ikiwa vazi lake limejaa na hekalu. Kisha nikaona malaika walio na mabawa sita. Maana yake yale mabawa, walikuwa wanatumia mabawa yao mawili kuweza kufunika miguu yao, na walikuwa wanatumia mabawa mengine mawili kuweza kufunika uso yao, alafu wanatumia mabawa mawili kuweza kuinua juu na kuweza kumsifu Mungu. Maana wangetaka Kuonekana kuwa uchi mbele ya uwepo wa Mungu, maana walijiona kwamba hawastahili hata kusimama mbele ya uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama malaika ambao kiumbe kimeumbwa na Mungu kusudi ikaweze kumpa Mungu sifa, wanapotokea mbele za Mungu wanajiona wafai na wanajiona kuwa wastahili, kiwango ya kwamba wanafunika miguu zao, wanafunika uso wao ili wakaweze kuinua mikono mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo wakati wote unapotenda dhambi ama unapokaa katika dhambi, ghafla unapotokea katika uwepo wa Mungu unatokea ukiwa uchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana wengine wetu hatuwezi tukafikia uwepo wa Mungu. Tunaweza fikia madhabahuni na tusimame kwa madhabahu, lakini kuna sehemu katika ulimwengu wa kiroho inaitwa patakatifu pa watakatifu. Ni wale walio watakatifu na wale walio wenye haki ndani ya moyo ndio wanaopenya na kuweza kuingia. Maana yake tunao ubingu wa kwanza, tunao ubingu wa pili na tunao ubingu ya tatu. Kwa hivyo ili ukaweze kupenya, watu wengi wa Kristo wengi wanaishi katika mbingu ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo ni ya kila mwanadamu aliye na nyama na mwili. Anaweza akapiga magoti, anaweza akaomba. Unaweza ukafanya usharati upige magoti na uombe. Unaweza ukafanya sharati uchukue microphone uimbe. Unaweza ukafanya usharati wasifu Mungu, na hayo ni kawaida. Mbingu ya kwanza kila mtu ameruhusiwa kuingia. Lakini kuna mahali patakatifu pa watakatifu, ambao ni watakatifu peke yake ndio wanaingia, ambao ni watu wenye haki peke yake ndio wanaingia. Na hao ndio watu wanaokutana na Mungu na wanaongea pamoja na Mungu. Na hapo ndio macho ya watu inafunguka na wanaanza kuona vitu katika ulimwengu wa kiroho. Hapo ndio masikio ya watu inafunguka, wanaanza kusikia sauti ya Mungu. Ukiona unaomba na usikii sauti ya Mungu, ni kumaanisha bado uko katika mbingu ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tamani mwaka huu ibada zako inuke kiwango, utoke katika ulimwengu wa kwanza, ulimwengu wa kibinadamu, uingie katika ulimwengu wa kiroho ili ukaweze kusikia sauti ya Mungu. Maana hapo ndipo utakapojua mapenzi ya Mungu na ndipo utakapotenda mapenzi ya Mungu. Maana wakati Adamu na Hawa waliposalia katika shamba la Edeni, walikuwa wanaishi kwa mpango ya Mungu. Lakini wakati walipotolewa katika shamba la Edeni, wakaanza kung'ang'ana. Maana kila kitu wangefanya kwa nguvu zao. Lakini katika uwepo wa Mungu walikuwa wanakula, wanakunywa, pasipo kulima, pasipo kupanda. Na wakati wa jioni Mungu mwenyewe alikuwa anaacha kiti chake cha enzi, anashuka na ananena pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tamani wokovu wako ibadilike. Because of time, in the book of my God, my Father, in the book of Psalms chapter number 8. Oh, in the book of Psalms chapter number 8. Wasomaji wa Biblia wametoroka. In the book of Psalms chapter number 8. Anybody who is there, you can just help me. If you are there. In the book of Psalms chapter number 8 from verse number 3. Kitabu cha Zaburi mlango wake wa 8. The book of Psalms chapter number 8. Hallelujah. Thank you, Jesus. In the book of Psalms chapter number 8 from verse number 3. Maandiko inasema hivi: When I consider your heavens, the works of your fingers, the moon and the stars which you have ordained, what is a man that you are mindful of him, and the son of man that you visited him? Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kwamba mwanadamu ni nani hata unapoacha utukufu wako na kuweza kushuka na kumtembelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikuambie kwamba Mkristo, wakati mwingine tumepitia shida mpaka tukajiona kana kwamba hatufai machoni pa Mungu.
Na tumejiona kana kwamba Mungu ametusahau na Mungu hayuko pamoja nasi. Kile imekutenganisha na uwepo wa Mungu na kile imefanya Mungu akutembelee ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kile ambayo inaweza ikakutega na uso wa Mungu ni dhambi. Wakati utakapoamua kutenda dhambi, hapo ndipo uwepo wa Mungu yatakutoka. Haijalishi ni nini utakaofanya, but ukweli utabakia kwamba Mungu hawezi akakaa na mtu mwenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kile kitu ambayo imetutenganisha na uso wa Mungu ama kile imetuwekea ukuta, maombi yetu isije ikajibiwa na Mungu, ni kitu ambacho kinaitwa dhambi. Mwaka huu wa 2026, ukitaka maombi yako ijibiwe, kama maisha matakatifu, kama maisha ya haki, ukitaka biashara zako, ukitaka kazi zako sinuke na iendelee, ukitaka kuona Mungu na ukitaka kutembea na Mungu, amua kukaa maisha matakatifu. Anza kuishi maisha ya haki, maana hapo ndipo utakapokuwa kutembea pamoja na Mungu. Maana Biblia inasema mwanadamu ni nani? Yaani Daudi alifika mahali akauliza swali haya ya kwamba je, mwanadamu ni nani hata ukashuka ukawacha utukufu wako kuweza kumtembelea mwanadamu? Ma imagine Mungu ako na wazee 24, hako na viumbe wenye uhai, hako na malaika juu mbinguni, lakini anaacha malaika na anaacha hao wazee wenye sifa kama zake, watakatifu kama yeye, wenye haki kama yeye, lakini anashuka ili akaweze kutembelea mwanadamu. Kwa hivyo machoni pa Mungu wewe ni wa dhamana hata kuliko malaika mwenyewe. Na kama hujawahi jua, Biblia inasema kwamba na malaika wanangoja sifa zetu ili wakaweze kupeleka mbele za Mungu. Maana pasipo na sifa za kinywa cha mwanadamu, malaika hana chochote ya kusimama nao mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nakuambia Mungu alikuumba ili ukamwabudu. Maana pasipo na hiyo ibada yako malaika hawana kazi. Maana wanangojea ibada zetu ili wakaweze kuyapeleka mbele za Mungu. Kwa hivyo Daudi akasema, mwanadamu ni nani hata ukaacha utukufu wako na ukaweze kumtembelea? Nisomee 5, Psalms chapter number 8 from verse number 5. Zaburi 8 mlango wa 5. My time is very limited, but God will help me. Psalms, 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 Psalms.
Amen.
8:5.
Inasema hivi: umemfanya mdogo punde kuliko Mungu,
Ya kwamba umemfanya kidogo punde kuliko Mungu,
umemvika taji ya utukufu na heshima.
naye umeweza kumvuka mwanadamu taji na heshima. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo nataka nikutie moyo, nikuambie kwamba wewe ni wa dhamana sana katika machoni pa Mungu. Wewe ni wa dhamana sana machoni pake Mwenyezi Mungu. In the book of Psalms chapter number 51 from verse number 11. Naenda haraka kwa sababu ya muda, kwa hivyo nifuate kwa makini.
Yes. Inasema hivi.
Zaburi 51 mlango wake wa 11.
Inasema hivi: usinitenge na uso wako,
Ya kwamba usinitenge na uso wako,
wala roho yako mtakatifu usiniondolee.
wala roho wako mtakatifu usiniondolee. Hii ni maombi ambao Daudi alifika mahali hakaweza kuomba maombi haya. Maana wakati Daudi alipotambua kwamba ametenda dhambi, na alijua ya kwamba mtu mwenye dhambi hawezi akashiriki uwepo wa Mungu, kwa hivyo akaenda akamuomba Mungu. Mstari wake wa 10 anaanza kusema ya kwamba naomba uniumbie moyo safi. Maana alijua pasipo kuwepo na moyo safi huwezi ukampendeza Mungu. Kwa hivyo akaomba akamwambia Mungu ya kwamba usinitege na uso wako. Maana yake maandiko inasema katika kitabu ile cha Exodus chapter number 33 ya kwamba Musa akamwambia Mungu ya kwamba usitutoe hapa kama unajua uwepo wako hautaenda pamoja nasi, ama usituruhusu tukaondoke hapa kama unajua ya kwamba uso wako hautaenda pamoja nasi.
Maana itajulikana aje kwetu kati ya mataifa yale ya kwamba tumepata kibali machoni pako, kama uwepo wako hautaenda pamoja nasi? Kwa hivyo Mkristo bila uwepo wa Mungu ni kazi ya kujichosha. Maana when you carry the presence of God, there shall be manifestation. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio wimbo inaletanga miujiza ama inafanya miujiza, ni uwepo wa Mungu. Ndio maana maandiko inasema ya kwamba when our presence goes up, his glory come down. Praise be the name of Jesus. Wakati sifa zetu yanapopaa juu na uwepo wa Mungu unashuka. Na katika uwepo wa Mungu kuna furaha. Katika uwepo wa Mungu kuna uponyaji. Katika uwepo wa Mungu kuna ukombozi. Katika uwepo wa Mungu kuna kutembelewa. Praise be the name of Jesus. Kwa hivyo we as ministers tutamani kubeba uwepo wa Mungu. Tutamani kutembea na uwepo wa Mungu. Sisi kama Wakristo tutamani kubeba uwepo wa Mungu. Tutembee na uwepo wa Mungu. Maana ukibeba uwepo wa Mungu popote utaenda utakubalika. Ukibeba uwepo wa Mungu kila milango utabisha itafunguka. Ukibeba uwepo wa Mungu kila biashara utaweka itanawili. Maana uwepo wa Mungu ina uvuto. Bwana Yesu asifiwe sana. Tamani mwaka huu kutembea na uwepo wa Mungu. Kwa hivyo Daudi akamwambia Mungu ya kwamba nakusihi usiniondoe katika uwepo wako na usiondoe Roho wako Mtakatifu ndani yangu. Maana Roho wa Mungu ndiye anayetusaidia kujua mapenzi ya Mungu na kuyatenda yaliyo mapenzi ya Mungu. Roho wa Mungu tena pia ni mwalimu, anatufundisha kuweza kujua njia za Mungu na kukaa katika njia za Mungu. Kwa hivyo Mkristo bila Roho wa Mungu ni sawa na mtu aliyekufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mkristo bila Roho wa Mungu sawa na mtu ambaye amekufa. Ndipo maana in the book of Acts of the Apostles chapter number 1 from verse number 8, maandiko inasema ya kwamba mtapokea uwezo baada ya Roho Mtakatifu kuja juu yenu, nanyi mtaweza kuwa washahidi wa Kristo. How will you be a witness of Christ when you don't have the Holy Spirit? Utakuwaje mshahidi wake Yesu Kristo kama huna Roho Mtakatifu ndani yako? Utamjuaje? Utamjuaje? Biblia inasema katika kitabu cha Warumi ya kwamba mtahubiri aje msipokuwa mmetumwa, na mtahubiri aje yeye msiomyajua? How will you talk about the person you don't know? Unless you know him. And how will you know him? Ni Roho Mtakatifu atamjulisha kwenu. Wanafunzi wa Yesu wakakaa na Yesu, wakatembea na Yesu. Ghafla wanamuuliza, je, Baba ni nani? Akawaambia, kama mimi nimekaa nanyi hamujanijua, naye Baba mtamjuaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Na akawaeleza kama haya ya hapa duniani nimeweza kuwaeleza na hamjaweza kujua. Sasa nikiwaeleza ya mbinguni mtajuaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Mkristo, tengeneza uhusiano wako na Mungu. Achana na wahubiri bwana. Mimi ni binadamu. Acha kunifuata. Acha kuweka imani yangu kwako. Weka imani yako kwa neno la Mungu. Weka imani yako kwa Mungu. Mimi sitakuwa hapa milele. Na wakati uko na shida, chairlady unaweza niita nikose kutokea. Unaweza nihitaji ukose kunipata. Lakini ukifanya Yesu kuwa rafiki yako na ukitembea na Yesu, hatakuacha popote pale. Ndipo maana Daudi anasema wakati baba na mama wanaponikataa, Mungu atanipokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Inafikanga point of time hata mchungaji wako unapiga simu anakosa kupokea. Na si kwamba tuko maombi, tumekaa tunaangalia hiyo simu, naona ni chairlady, ninaifunika. Ukisasaidika nitakuambia samahani, ulinipigia nilikuwa mlimani. Maana hiyo ndio ukweli ya mwanadamu. Lakini ukiwa na uhusiano na Mungu, ukimfanya Mungu kuwa rafiki yako, hata masaa ya masaa 8 ya usiku utamuita naye ataitika.
Ukiwa uko kwenye shida utamuita ataitika. Wakati Shadrach, Meshach na Abednego wameweka Mungu kuwa tumaini lao, walipomuita kwa moto aliotokea ndani ya moto. Yaani weka na kuomba tu, weka imani yako na tumaini lako kwa Mungu. Toa mawazo yako kwa wanadamu. Wachungaji tumejawa scandal each and every day. Hata kama yangu hujasikia, kuna yenye utasikia. Na kama haijatokea itatokea. Kumaanisha kama umeweka tumaini lako kwangu, wakati scandal yangu itatokea, utapoteza imani. Kwa hivyo weka imani yako kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Daudi akamwambia Mungu, naomba usiniondoe katika uwepo wako, wala usiondoe Roho wako Mtakatifu ndani yangu. Mstari wa 12.
Amen. Unirudishie furaha ya wokovu wako.
Alafu unirudishie furaha ya wokovu wako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Remember those days when you get saved. Hakuna mtu alikuambia omba. You are praying willingly. Hakuna mtu alikuhubiria kufunga. You used to fast in a week. You have 2 days for fasting and prayers. Hakukuwa na pastor alikuwa anakuhubiria. You used to give, you are faithful. Hakuna mtu alikuambia kuwa mwaminifu. Remember those days. Lakini today hakuna furaha ya wokovu. Washirika wanaingia kanisani kwa kusukumwa. Wakristo wanatumikia Mungu kwa kulazimishwa, maana furaha ya wokovu haipo tena. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
I remember those days on Saturday we used to sleep in the church. Archbishop Arthur Kitonga saa 9 ako kanisani anaomba. Ako na magari ameweka parking, ako na manyumba, but that man until today saa 9 enda Redeemed Gospel Church, enda ulale huko siku moja. Wanalalanga huko, hakuna kulala. Siku moja jaribu, enda Redeemed Gospel Church Huruma, lala pale, kuna kuwa na mkesha wa intercessory Saturday by saa 9 chap utakuta huyo mzee amelala kwa madhabahu, si kwa ofisi. Wachana na hii injili ya starehe, gospel ya starehe ya wachungaji kukaa kwa ofisi wanangoja time yao. This is not the gospel. This is where we lose it. We all here to worship God. Mimi sisemi ni mbaya. Me I want to tell, yani, nataka nikupatie mfano ili ukaweze kujisimamia katika wokovu wako. Because unakuja umechelewa juu unajua pastor wako ako kwa ofisi na wewe pia unataka ukae nyumbani ile time anaingia na wewe uweze kuingia na yeye. Are you here because of your pastor? And why are you behaving like this? What is wrong with you? Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo wakati mwingine mnasema apostle ni mkali, apostle ni mkali, anatukana watu, anagombana watu. Me, I am called to preach the gospel. Ami sijui, Biblia inasema nyinyi Wafarisayo mnayeosha nje ya kikombe na mnaacha ndani yake. Sasa kwa nini nikupake mafuta baadaye uende jehanamu? Kwa nini nikwambie mwaka huu utabarikiwa na uendelee kuteseka? Maana ili ubarikiwe lazima kuna sehemu yako, lazima ukubali kubadilika. Lazima ukubali kukaa sawa na neno la Mungu. Where are we heading to as a church and as a Christian? Praise be the name of Jesus. Kama kasi ya bosi yako, mapema sana unang'ang'ana na jam, kunyeshe kuwake jua, you are there on time. Hata si on time, before time. Ni kama sasa upewe appointment ya kazi yenye hata hujui kama utapewa. Yaani una make sure 30 minutes before you are there waiting. Na hakuna kusema nimechelewa. But here in the church, hapa ndio unacheleweshwa. Yaani kabla utoke kwako unakuwa na matamanio ya kwenda kukutana na Mungu. Because maandiko inasema napenda wale wanipendao, lakini wanitafutayo asubuhi mapema, hao ndio watakaye niona. You know, let me tell you something. There is time for everything under the sun. There is time for everything under the sun. Kuna wale watu wanaoamka mapema alfajiri na kukimbia kupiga magoti na kumuita Mungu. Hao ndio watu wanaoona Mungu. Wengine ni mashabiki.
Wewe ni mshabiki, mwambie jirani yako wewe ni mshabiki. Ndio maana kila wakati watu wakishuhudia unapiga makofi. Imagine it is so painful and shameful. Kuanzia primary ulikuwa unapigia watu makofi. Ukaenda mpaka high school ukapigia watu makofi. Kwa job unapigia watu makofi. Even in the church. Bado wewe mwaka nenda mwaka rudi unapigia watu makofi. You are useless. Bwana Yesu asifiwe sana. Si hata wewe utamani ufanye something hata watu wakupigie makofi. Hata kama si kazi kubwa, amuka asubuhi mapema, pangusa viti, tuseme tumpigie dada fulani makofi, ametupangusia viti. Hata wewe be appreciated one day. Just try and do something that will make people to appreciate you. Bwana Yesu asifiwe sana. Shida yako wewe unaona kila kitu unafanya unafanyia mwanadamu. Ole wako. In the book of Judges chapter number 124. Jude, sorry. Jude chapter number 124. Shalaba. My time is up. In the book of Jude chapter number 124. Jude hapo karibu na kitabu cha Ufunuo. Jude chapter number 124.
Amen. Inasema hivi: Yeye awezaye kuwalinda nyinyi msijikwae
Aha. Ya kwamba yeye anayeweza kutulinda ili tusije tukajikua,
na kuwasimamisha mbele ya utukufu wake,
naye ameweza kutusimamisha mbele ya uwepo wake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani ni Mungu amekuwezesha kusimama mbele ya uwepo wake, na ni yeye ametulinda ili tusije tukajikua tuingie katika dhambi. Maana ukifanya uhusiano wako na Mungu atakulinda, hata kuruhusu ujikua, hata kuruhusu uingie kwenye mitego, atakusimamisha mbele ya uwepo wake utakapomfanya kuwa rafiki yako. Aha.
Bila mawaa katika furaha kuu. Yeye aliye Mungu pekee, Mwokozi wetu kwa Kristo Yesu Bwana wetu.
Amen. In the book of John chapter number 9 from verse number 31. John chapter number 9, 31. John chapter number 9 from verse number 31.
Amen.
Aha.
Inasema hivi: twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi.
Tunajua ya kwamba Mungu asikii wenye dhambi. My key point. Ya kwamba tunajua, you know and I know, ya kwamba Mungu asikii maombi ya mwenye dhambi. Sasa swali ni, wakati unapoishi maisha ya dhambi na unaomba, unafanya nini? Because this is the truth. The Bible says that you shall know the truth and the truth shall set you free. The Bible says in the book of Hosea 4:6, my people are perished because of lack of knowledge. Maana wanajua neno ila wamekataa neno. So this is the reality here. Ya kwamba kwa maana tunajua kwa Mungu hasikii maombi ya mwenye dhambi. Sasa wewe Mkristo ambaye umeokoka na bado unakaa katika dhambi, unapoomba unaomba nini tokee? Ama wakati unapoomba nini unatarajia kitendeke? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana kila mtu anayeomba anaomba akiwa na matarajio ya kwamba Mungu asikie maombi yake na Mungu ajibu maombi yake. Naye Mungu amekisha kuweka maagizo ya kwamba hili uniombe na nikusikie, lazima ukae maisha matakatifu. That is why many Christians they were struggling today. Wameokoka, si kwamba waombi, tunaomba. Si kwamba tufungi, tunafunga. Kwanza sasa tuko na maombi ya siku 17. Tumekuwa tukiomba. Tumeanza wiki iliyopita. Lakini maombi yako ya siku 17 itakuwa bure kama utaomba na uendelee kufanya dhambi. Hayo maombi yatakuwa ni bure. Kama utaendelea na hiyo maombi na uendelee na hiyo hiyo maisha ambayo umekuwa ukiishi ambayo si ya kumpendeza Mungu, hayo siku 17 yatakuwa ni bure. Bwana Yesu asifiwe sana.
So ni heri mapema ukaisikie na ukakubali kubadilika, ili maombi yako yalete mazao mwaka huu, ili maombi yako na isikike na ikubalike mbele za Bwana.
Bali mtu akiwa ni mcha Mungu,
Lakini mbali mtu awe ni mcha Mungu, napenda hayo ya kwamba mbali mtu awe ni mcha Mungu, ikawa mtu anaishi maisha matakatifu, ikawa mtu anakaa maisha ya haki, ikawa mtu anakaa kulingana na mapenzi ya Mungu, na ikawa huyu mtu anatembea katika njia za Mungu, nini inafanyika?
Na kuyafanya mapenzi yake, humsikia huyo.
Aha. Umesikia wale watu maombi yao inasikika na Mungu. Gospel is very simple and clear. Yaani wokovu ni rahisi na ni wazi, ya kwamba mtu akijifanya mwenye haki na kubali kufanya mapenzi ya Mungu ambao ni neno la Mungu, naye mtu kama huyo akipiga magoti, mbingu inamsikia. Na ndio maandiko imesema katika kitabu cha Isaia ya kwamba kabla mwenye haki kuomba, Mungu amekisha kumjibu, na kabla ya mwenye haki kuongea, Mungu amesikia maombi yake. Yaani ukikaa maisha ya haki, kuna vitu hautaomba. Kazi yako itakuwa ni kushukuru Mungu, maana kila kitu unachohitaji hata kabla kuitisha, Mungu atakuwa amekupatia. Mfano moja, yule mtoto mtiifu kwa mzazi, kuna vitu haendangi kuitisha mzazi, mzazi analeta bila kuitisha. Yaani wewe mama uko na mtoto yule anafanya kazi ya nyumbani, ukitoka mahali umeenda, lazima utambebea kitu hata kama hajakuitisha. Lazima hautamwendea mkono mtupu, kwa sababu ni mtoto mtiifu, ni mtoto anakusikia, ni mtoto anafanya kile unataka afanye. Sisi ni watoto mbele za Mungu wetu, sisi ni watoto mbele za Mungu, maana yake yeye ni baba yetu. Kwa hivyo tukikaa watiifu na tufanye kile ambacho anataka tukayafanya, kuna vitu hatutapiga magoti kuomba. Unajua Biblia inasema kuna katofauti ya kuomba na kuitisha. You know, when you know you are right, you don't ask for your right, you demand for your right. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini we know our right, but we are still going to ask for it. There is something you need to command them because it is your right. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi enda kubembeleza mzazi akusomeshe, ni haki yako akusomeshe. Huwezi enda kuomba kubembeleza mzazi akupe chakula, ni haki yako ukule. Ndio maana kila mzazi anahakikisha kuna chakula kwake. Ikiwa mtoto ameitisha, ikiwa hajaitisha, atahakikisha kuna chakula kwa hiyo nyumba. The same same with us, with our God. Yaani ni sawa nasi na Mungu wetu. Kuna vitu anajua Kendi unahitaji.
Amen.
Ukuwe umeitisha, ukuwe hujaitisha.
Yes.
Anajua.
Amen.
Lakini shida yako kwa sababu umekuwa mtapeli na gaidi. Ndio maana kila kitu lazima uitishe, na hata ukiitisha huwezi ukapewa. Maana yule mtoto, yani yule mtoto msumbufu kwa wazazi, hata akiitisha nini hawezi pewa hata kama iko. Umewahi mtoto kwao kumepakiwa magari na anapanda matatu. Lakini mwingine hata mama akitoka anamwambia in case ukitaka kutoka, in case ukitaka kutoka, kifunguo ya hiyo TX iko hapo juu ya meza. Lakini kuna jambazi ikiwa kwa boma, kifunguo inatembea kwa pochi ya mama. The same thing to some of us here in the presence of God. Kuna watu hawana access ya kupokea vitu za Mungu. Lakini kuna watu wako na access ya kutumia chochote wanahitaji katika ufalme wa Mungu. Kwa hivyo mwaka huu ukitaka kufurahia baraka za Mungu na ukitaka kufurahia vitu za Mungu, yani kuwa mtiifu, nasikia sauti ya Mungu, tii sauti ya Mungu, na kuambia maisha yako yatabadilika completely. Hautahitaji kupanda mlima. Umewahi kutana na mtu tangu aokoke hajawahi fast na maisha yake inaenda nywe. Fungo la 10 mwaminifu, angojei scripture isomwe. Sadaka mwaminifu angojangi. Kama wanalipa rent ya church, aitishwangi pledge zake. Huyo mtu anaenda kuomba nini? Saa ngapi atapanda mlimani aombe? Anaenda kuomba nini? The Bible is in the book of Isaiah chapter number 118. Wakati wangu umeisha. Lakini nasikia tu nikwambie kitu moja tukimalizia. Isaiah 118.
Amen.
Aha.
Inasema hivi: haya, njooni tusemezane,
Haya basi njooni tusemesane.
asema Bwana.
Wachia hapo, ni ya wenye dhambi. Soma 19.
Kama mkikubali na kutii,
Ya kwamba kama mtakubali na kutii, my key point.
mtakula mema ya nchi.
Kama utakubali na kutii mwaka wa 2026, si kutii tu sauti ya wanadamu, lakini kama utakubali na kutii sauti ya Mungu wako 2026, utakula mema ya nchi. If you are obedient and willing, you shall eat the fruits of the land.
Yes.
Praise be the name of Jesus.
Amen.
Yaani ukitaka tu kutii sauti ya Mungu na utake tu kutumikia Mungu, hapo ndipo utakula mema ya nchi. Hapo ndipo utaponywa na magonjwa zako. Hapo ndipo shida zako zitaondoka. Hapo ndipo mzigo zako zitabebwa na Jehova. Kwa nini usitake? Kwa nini usitii sauti ya Mungu? You know, sometimes I wonder kama unaweza tii sauti ya rafiki yako mwanadamu kama wewe. Sasa sauti ya Mungu wako aliyekuumba, aliye na uwezo juu ya uhai wa maisha yako. Kama mwanamke unaweza ukatii sauti ya bwana yako na anakupiganga, na baada ya kukwambia kitu unatii. Mungu hajawahi kupiga hata siku moja. Kwa nini usimwamini Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wapendwa, tuwe waaminifu na tuwe watiifu mbele za Mungu. Maana tukitii na tukitaka tutakula mema ya nchi. Our last verse as I went up because of time. Our last verse because of time. I don't have time. In the book of Matthew, Matthew chapter number 19:27. God willing, we shall proceed from there next time. Matthew,
18.
I think 27. Matthew 19:27.
Amen. Inasema hivi: ndipo Petro akajibu akamwambia,
Ndipo Petro akajibu na akamwambia
tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata.
ya kwamba tazama, sisi tumewacha vyote na tumekufuata. Na hii ni swali ambayo kila Mkristo amekuwa akijiuliza. Ukiambia watu kujeni maombi, sijalipa school fee. Kujeni maombi, sijalipa nyumba. Kujeni maombi, nimefungua biashara. Ni swali ambayo kila Mkristo anajiuliza. Kwa hivyo Petero akawa mjanja, akauliza swali haya kwa niaba ya wanafunzi. Yesu akamjibu nini?
Amen.
Maana jibu lipo kwa ajili ya swali lako,
Tutapata nini basi?
ya kwamba sisi tutapata nini? Hiyo ndio swali ambao Wakristo wamehisi kujiuliza, ya kwamba tumefunga kazi zetu, tumefunga biashara zetu, mchungaji unataka tuingie kanisani, ni nini ambao tutakaopata? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wengine wanaposhinda katika uwepo wa Bwana, wanaposhinda kwa nyumba ya Mungu, wanajiuliza, na hiyo siku zote nimekaa kwa nyumba ya Mungu, ni nini nitakaopata?
Yesu akamwambia,
Yesu akajibu akamwambia,
amini nawaambia ya kwamba
yani wewe amini neno la Mungu anavyosema nawe,
nyinyi mlionifuata mimi
la kwamba sisi tuliomfuata yeye
katika ulimwengu mpya,
na katika ulimwengu huu tunaoishi ama kwa dunia hii tunaokaa,
atakapoketi Mwana wa Adamu katika kiti cha enzi cha utukufu wake, nyinyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Israeli. Na kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu atapokea mara 100 na kuirithi uzima wa milele.
Ya kwamba hapa duniani Mungu ametuahidia kitu cha dhamana. Amesema tutapokea asilimia kwa 100. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Umewahi kaa chini ukajiuliza maswali yale yote yanayotendeka kwa maisha yako, ni nani anayeyatenda? Kuna tajiri ako na mali zake haendi kanisani, lakini amekosa amani ya mwili wake.
Ni mgonjwa amejaribu kutumia madawa imeshindikana. Lakini wewe kwa kufuata Mungu uponyaji umeahidiwa free. Ndio miaka baada ya miaka hujawahi enda hospitali. Na hata ukigonjeka unapona, unaponya tu bila kujua. Ni faida ya kumfuata Yesu. Ndipo maana hujawahi enda kazi, lakini unakula na unakunywa. Ni faida ya kumfuata Yesu. Ndio maana wengine wetu watoto wetu wanasoma na hatujaajiriwa, hatufanyi kazi. Ni faida ya kumfuata Kristo. Wengine wetu tunaishi kwa nyumba za watu, zinalipwa na hatufanyi kazi. Hayo ni faida ya kumfuata Kristo. Maana ametuahidi hapa duniani 100 kwa 100. Kwa hivyo kama kujenga tutajenga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo mimi nakuombea uwe na shauku na utamani kumfuata Kristo na utamani kumwabudu Kristo. Maana yake ukimwabudu Kristo, haya faida yote yatakufuata. Ukimwabudu Kristo katika roho na kweli, haya mambo yote watu wanaosumbuka nayo kutafuta, wewe hautazitafuta, zitakutafuta. Kwa hivyo Mungu alituumba tumwabudu. Kwa hivyo tamani kumwabudu Kristo. Ninapochukua fursa hii kukaribisha kiongozi wetu wa ibada, Mungu wa mbinguni awabariki na Mungu wa mbinguni awatende wema. Let us just put our hands together as we usher in the woman of God, the one who is going to lead the program for us today. And may God bless you and may God do you good in Jesus' name.
Haleluya. Pigia aposto wetu makofi. Nasema tumpigie aposto makofi. Jamani, amenena neno ambalo ni la baraka, ya kwamba kumtumikia Mungu si bure, kuna faida. Kwa mtazamo wa mwanadamu anaweza akaona ni kama anapoteza muda, lakini iko faida ya kukaa ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bila kuharibu wakati, nachukua fursa hili niwakaribishe wote ambao wanatuangalia kwa mtandao, wenye wanatufuatilia na walio mbele yangu, na wakaribisha rasmi katika ibada yetu ya pili. Jisikieni muko nyumbani, mahali panapostahili, kwenye miguu ya Yesu, na najua ya kwamba mtaenda kubarikiwa. Amen. Kwa majina naitwa Pastor Friska, neema ya Bwana ikawatoshe. Na nikiongea nataka nichukue fursa hili nikaribishe kikundi cha sifa, ndiposa akapate kutuongoza kutoka hapo, na itakuwa ni ya baraka sana. Na wanapojiandaa, nataka nikasome maandiko katika kitabu cha Zaburi 91 kuanzia mstari wa 2. Nitasema nini? Nitasema Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakaye mtumaini. Maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji, na katika tauni iharibuyo Mungu atakuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Najua ya kwamba mwaka huu ni mwaka tofauti na miaka iliyopita. Haleluya. Miaka iliyopita ilikutoa machozi. Miaka iliyopita, ninaongea hivyo nikisubiria kikundi cha sifa, na bado naona mumeketi jamani. Miaka iliyopita, maandiko inasema ya kwamba mwaka huu mkimbilie Bwana, mtumainie Bwana. Amen. Kwa maana kama vile neno la asubuhi limesema, kuna malipo kumtumikia Bwana, na huwezi ukamtumikia Bwana kama umuamini. Muamini Bwana mwaka huu, na ni mwaka utakaoenda kuona makubwa yake. Haleluya. Ni mwaka ambao utasahau na ya miaka iliyopita. Ni mwaka ambao utasema ya kwamba hakika mwaka huu ulikuwa ni mwaka wangu. Amen. Hakika mwaka huu Bwana mahali ameniketisha sikuwa natarajia, lakini mahali nilipo si kwa nguvu zangu, ila ni kwa ajili ya Bwana. Amen. Jamani, tupigie kikundi chetu cha sifa makofi. Karibuni sana wana sifa. Na jamani, tusimame Imba ni kama hautaimba tena, abudu ni kama hautaabudu tena, kwa sababu hii Jumapili ni Jumapili ya pili katika mwaka huu wa 2026. Asanteni.